Kwa nini tusijiulize, mbona haya mambo yametutokea? Kulikoni? Kwa nini wameingia kwenye tabia hii? Tukipata sababu ya kwa nini wameingia kwenye tabia hii, tunaanzia hapo kwamba kumbe wameingia kwenye tabia hii kwa sababu, kwa mfano, wanasema siku zote wanatembea, unajua kitu kimoja kikaa kwenye akili kwa muda mrefu, wanachati, wanaangalia hayo mambo kwenye mitandao kwa muda mrefu, wamedownload kwenye bongo zao, wanaingia kwenye hiyo. Hiyo inaweza kuwa sababu moja wapo. Hiyo inahitaji mahubiri ya Injili. Hiyo inahitaji wahubiriwe kwa nguvu, tusaidiane, serikali itupe nafasi, tufundishe vijana hawa, tuwe na muda, serikali iandae warsha, serikali itoe nafasi, serikali itoe matangazo kwa nguvu katika vyombo vya habari vya neno la Mungu kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ya hiyo ambayo wamedownload wameingiza. Pili ni wale waliomaliza vyuo vikuu kwa muda mrefu sana, wako mtaani, hawana kitu cha kufanya, anaangalia kesho na kesho kutwa anakutana na bango ama anakuta matangazo kwenye mitandao, anaambiwa kuna shirika kama hii inasaidia hivi, ukiingia huko utalipwa kiasi fulani. Kwa nini mtu asiingie? Anasema nini? Ushoga au nini? Na ni aibu, usagaji. Mtu anasema kama nitapata kuishi, kwa sababu tayari hii ni zaidi ya ushoga nilionayo, tayari hii nilionayo ni zaidi ya ushoga, ni zaidi ya usagaji. Sasa wanaingia huko. Serikali iongee kwa nguvu, iongee, itumie vyombo vyake vya matangazo ya mara kwa mara, iseme iko tayari kuwasaidia kiasi gani hao waliojiingiza kwenye ushoga na usagaji. Serikali za Kiafrika, maana sio Tanzania, serikali za Kiafrika sehemu kubwa ya bajeti yake ni kulipa wafanyakazi, maafisa wake wa juu, mawaziri, wabunge hawa au watu wakubwa wakubwa wote wanalipwa mishahara mikubwa kupita kiasi. Wakati kuna mtu wa chini hapo analipwa 100,000, mtu anafanya kazi miaka 25, ni mwalimu karibu na staff, anapata 900,000. Sasa huyu analipwa hela nyingi. Kwa nini hizo fedha zisipunguzwe? Wale wenye kupata kubwa isipunguzwe. Serikali ya Afrika kwa nini haitaki kupanga budget kwenye kile kilicho nacho? Kwa nini serikali ya Afrika, serikali za Afrika isitumie rasilimali zake zilizonazo kuendesha maisha? Ukikopa, kopa kwa miradi ya maendeleo na uonyeshe uzalishaji. Serikali ya Kiafrika wakati mwingine wale ambao wanasimamia sana miradi, wengine ni mtu ndugu ya mkubwa, ndugu ya mkubwa. Sasa hata akiiba haogopi. Serikali zetu za Kiafrika iwe na macho mekundu, ipunguze matumizi ya serikali ili ifungue viwanda, ili itoe mitaji kwa ajili ya hao walioingia kwenye ushoga na vijana wanaokaa mitaani. Mtu anayejishughulisha hapendi. Na mimi nataka nikwambie mwandishi kwamba hakuna binadamu ambaye hapendi utu wake uthaminiwe. Unajua kuwa shoga ni kudhalilishwa sana kupita kiasi, ni kuuza utu, ni kufanana na mnyama, kwa sababu mbwa ambaye ndio mnyama mwisho tunayemdharau hafanyi hivyo, hafuati mbwa dume. Wanatembea mchana kutwa, wakipata jike limefikia muda wa kupanda, unaona wanashindania hapo, lakini hawezi kupata mbwa mwenzake dume, wala nyani wala fisi. Kwa nini? Kulikoni? Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ilifikia kiwango hicho cha ufuska. Sodoma ilikuwa na ulawiti wa hali ya juu sana. Sodoma ilikuwa chafu. Wale malaika walioingia kwa Lutu walikuwa wanalazimishwa kubakwa, ndio maana Sodoma ilichomwa. Nchi za Afrika zijionye, kama tunanyanyaswa na mataifa ya magharibi, uhuru wetu unanyang'anywa mpaka mtu anakulazimishia vitu visivyo haki. Tamaduni zetu zinaachwa, mila zetu zinaachwa, imani yetu inadharauliwa, kila kitu kinapuuzwa. Ni kwa sababu hatuna umoja na kwa sababu walio na nguvu wana nguvu, wanyonge ni wanyonge. Tungekuwa na level fulani ya kuchukuliana, tusingefika hapo tulipofika. Kwa kweli nasema chonde chonde, serikali za Afrika ziwaze tena kwa tena juu ya watu wake na namna ya kusimamia rasilimali zake, ili itumie mapato ya ndani kuendesha serikali. Kama inakopa ni kwa sababu ya maendeleo ambayo inakuwa makini, ili uhuru wetu usinyanyaswe, usinyang'anywe. Mataifa ya magharibi.